Majina yangu naitwa Peter, kwa wenye wanijui, nimeokoka, ninampenda Yesu. Mimi ni mshiriki ambaye ninashiriki mahali hapa. Nilibahatika kujoin kanisa hili last year, I guess it was Mother's Day, na kufikia siku ya leo kuna kitu naweza simama na niseme Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawashukuru sana nyote mliofika na Mungu awabariki. Ninashukuru meza ya vijana kwa kunipatia nafasi hii. Ninashukuru meza ya mchungaji kwa kunipa nafasi hii na kusimama katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mnisaidie kuimba wimbo ambao ni kama dedication. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, sijakuja kukueleza mambo mengi Baba, nimekuja kukueleza na kupenda. Sijakuja kukueleza mambo mengi Baba, nimekuja kukueleza na kupenda. Tuimbe kwa pamoja. Sijakuja kukueleza mambo mengi Baba, nimekuja kukueleza na kupenda. Sijakuja kukueleza mambo mengi Baba, nimekuja kukueleza na kupenda. Sijakuja kukueleza mambo mengi Baba, nimekuja kukueleza na kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tujifunze kuhusu calling. Ambia jirani yako calling. Mguze mwambie calling. Kwa Kiswahili calling ni nini? Anasema aje? Wito. Asante sana Bwana Karani. Tunagundua kwamba calling ni wito. According to me, nilipokuwa nikifanya research yangu, nilikuja kurealize kwamba kila mmoja wetu ameitwa kwa njia zake, kila mmoja wetu ameitwa katika kitengo chake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitengo ambacho umeitwa kukifanyia, wengine tunafanya hiyo kazi, wengine hatufanyi. Si kwamba usipofanya kazi hiyo na mtu mwingine hatakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukua replacement ambaye anafanya warm up na anamweka katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulitranslate from calling tukasema ni wito. Nani anaweza define the term calling? Bwana Mlovi, nisaidie hapo. What do you understand by the term calling?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwito mimi naweza kusema ni kwamba ni ile sauti ambayo umesikia Mungu akikuelekeza ya kwamba anataka ufanye jambo fulani. Sasa unapotii na kufanya hilo jambo, unasema umeitikia mwito.
Karani, na wewe upande wako unasema calling ni nini?
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maoni yangu naona calling ni njia mojawapo ya kukuwa na ile nafasi ya kukutumika, ukuwe mtu wa kutumika kwa sababu ya kukubali kazi ambayo umepokea.
Amen. Kwa wamama wetu ama dada ambaye anaweza nisaidia na kudefine hiyo calling. Anyone? Ashley, nisaidie kudefine hiyo calling.
Okay. Nafikiria calling in the Bible, it's the initiative of God asking people to partner with him to do his work, like partnership with God to do his work.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Now tuko na ya Kiingereza na biblically. From the dictionary, we define the term calling as the particular occupation for which you are called to do, like the particular occupation that you do to earn a living. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ulisomea, hiyo ni calling yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikuja kwa Biblia kinasema ya kwamba is a particular occupation for God's work. Bwana Yesu asifiwe. Yani ile nafasi ambayo umepatiwa na Mungu kwa kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni nyingi, hizo wito ni nyingi. Unaweza kuwa mahali hapa, wewe ni mwimbaji, hiyo ni wito. Wewe ni mwombezi, hiyo ni wito. Hata kusafisha mahali hapa, kama uko responsible, hiyo ni wito. Kama vile Brian amesimama kuchukua hiyo video, pia ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Callings ziko aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. And then why are we called? Kwa nini Mungu anatuita? Tutaipata from 2 Thessalonians 2 verse 14. 2 Thessalonians 2 verse 14. Mwenye amepata anaweza tusaidia.
Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 14 inasema, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. He called you by our gospel to the obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa to spread the gospel by confessing his glory. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama mtu alikuwa mlevi na akaokoka akaanza kuhubiri, mtu huyo akienda kwa walevi na waelezee kwamba yeye pia aliwahi kuwa mahali pale na Mungu alimwokoa pale kutoka sehemu ile, mwenzake ambaye ako mahali pale atapata kusikia, kwa maana huyo ana glorify God's name na anamsaidia kumtoa mahali pale. Ya pili ni 1 Peter 2 verse 21. 1 Peter 2 verse 21. For even hereunto were you are called, because Christ also suffered for us, leaving an example that you should follow his steps.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Bwana Yesu asifiwe. That verse inatuambia tunakuwa kama an example, the same way Jesus alikuwa kama sisi binadamu, ndio sisi naye tuko binadamu, na the same mateso ambayo alipitia unapitia. Sasa wewe ukisimama kama Mkristo and you are testifying God's work, then that's a particular occupation that you are called to do. Ya tatu ni 1 Peter 3 verse 9. 1 Peter 3 verse 9. Not rendering evil for evil or railing for railing, but contrariwise blessing, knowing that you are thereunto called, that you should inherit a blessing.
Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Kitabu hichi kinatuambia umeitwa to inherit God's blessing by repaying evil with blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amekutendea mabaya, wewe hufai kurepay hiyo mabaya ambayo alikutendea na ubaya huo. Chenye unafaa kufanya, kama alikutendea mabaya, wewe endelea kumtendea mema, kwa maana hiyo ndio kazi ambayo tuliitiwa. Sababu tumesema sisi ni kama vile sisi ni wana wa Mungu, jinsi Yesu alivyokuwa binadamu ndivyo pia sisi tuko binadamu. Na ukiangalia historia ya Yesu hakuna mahali alitenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Qualifications for you to be called, yaani hitimu ndio upate kuitwa. Tunapata from 1 Corinthians 1:28 verse 20, 28 to 29. And best things of the world and things which are despised has God chosen, yea, and things which are not, to bring to naught things that are, that no flesh should glory in his presence.
1 Corinthians 1:28 to 28 and 29.
28 inasema, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia. Wakorintho wa kwanza.
Yeah.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
Ndiposa Mungu akuite, you should humble yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo wakati ambao utajiinua, wana Biblia inasema ukijiinua na yeye anakushusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akuite kwa kazi ambayo anataka umfanyie, lazima ujishushe mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisema unajishusha mbele zake, si wakati ambao unaomba peke yake unajishusha. Tunasema your neighbor is created in God's image as well as you are created in God's image. Sasa kama jirani yako ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ukiwa mnyenyekevu kwake, pia inaonyesha kwa Mungu kwamba uko mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijipiga kifua uanze kusema kama sio mimi, kama sio mimi, hata kama ulikuwa umeitwa, Mungu huondoa kitu, yani anaondoa presence yake, anaondoa hiyo neema yake, anaitoa na anakuacha ukiwa kama mkebe ambayo haina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunajifunza kwamba ukijishusha na Mungu atakuita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao wanatamani kuitwa, mtu ana tamanio la moyo wake anasema nataka kufanya kitu kile. Yeah, that's your desire. Lakini je, have you humbled yourself ndiposa uitwe? Bwana Yesu asifiwe. And tunakuja kupata importance of being called. Tunapata from Romans 8 verse 28. The importance of being called.
Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba grace from God, that's the importance of being called. You get grace from God. Ile neema ambapo tunasema yani Mungu anakupa neema, unaweza peka mahali ambao hata wewe mwenyewe ukijiuliza uliingia namna gani hauwezi ukaelezea. That's the importance of being called. If you humble yourself, na Mungu atakupea ile, ataekelea neema yake juu yake. Palipopote utaenda na utakubalika na watu, kwa sababu utarealize kuna watu ambao wenzao hawakubali. Si kwamba watu wale ni wabaya, lakini kitu ambacho yaani ile behavior ambayo amechukua na akajiwekea ndio inafanya watu wamkatae. Labda wewe umekuwa boastful, unasema bila mimi, bila mimi, ama wewe unafanyia wengine mabaya. Ukifanya kitu kama hiyo, Mungu hatakuwekea ile neema. Sasa utaenda pahali na utakuta blockage ambao utaweza kupenetrate. Na mtu ambaye amejishusha na Mungu anaona kweli amejishusha, then ataweka ile neema yake juu yake, na akienda pahali na anapata hiyo breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni second, sorry, inakuja from results of declining a call. The results of declining a call. Je, wewe umeitwa ufanye kazi fulani? Wacha nitumie kwa mfano uimbaji. Umeitwa kufanya uimbaji mali hapo. Then wewe unasema like una boss unasema bila mimi hawawezi kuimba, bila mimi kitu fulani hakiwezi songa. Mungu akiona kitu kama hiyo, yeye huondoa ile neema yake, kama vile tumesema hapo juu, advantage ni kwamba anaweka neema. Ukikataa ile wito ambao umeitiwa, Mungu anaondoa ile neema na anakuacha kwa kitu bure, kwa maana alishakupea hiyo kipawa cha kuimba, hata kiondoa chote, lakini kitu atafanya, atatoa ile neema. Sasa hata ukifanya ile kazi haileti ile utukufu kama vile ingeleta mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kupata this encouragement verses. That's 1 Peter 1 verse 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amen. Mungu ametuita, yeye ndio Baba ambaye ametuita tufanye kazi yake. Hivyo inatupaswa kama umeitwa, simaanishi kuna wenye wameitwa na kuna wenye hawajaitwa.
Kama hujaitwa ni wewe hujataka kujua wito wako, lakini kila mtu ako na wito wake. Ile kitu ambayo wewe unasikia unaweza kifanya, hiyo ndio wito wako. Sasa kama Mungu amekuita na yeye ni mtakatifu, hivyo basi inatupaswa sisi kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa mtakatifu, then utaweza kutembea katika njia zake, na ukitembea katika njia zake, ile neema ambaye amesema atatuwekea hataiondoa, ataiacha ibaki juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Aya, the next verse is Isaiah 65 verse 1. Isaiah 65 verse 1. I am sought of them that asked not for me. I am found of them that sought me not. I said, behold me, behold me unto a nation that was not called by my name.
Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, na niliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu.
Hiki kitabu in general kinasema God reveals himself. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao umeenda na njia zake, vile tumesema you are holy and you are humble, yeye will reveal himself. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza simama aseme maybe yeye ni mwombezi, akwambie yeye akiomba kuna mambo ambayo hufanyika, na kuna mwingine pia ni mwombezi, yeye akisema yeye akiomba aoni vinye like hakuna breakthrough kama ya huyo mwingine. Reason being maybe one of them is boastful, hayuko humble. Bwana Yesu asifiwe. So the book says kwamba God will reveal himself. Bwana Yesu asifiwe. The last book is 1 Corinthians 1 verse 9. 1 Corinthians 1 verse 9.
Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
The book talks about the faithfulness of God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amekuita na kuahidi kitu, yani amekuita umeambatana na vile amesema, kwa kulingana na vile tumefunzana, ni kwamba huyu Mungu kama kuna kitu aliahidi kwamba atatenda na hivyo atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha hivyo, kwa sababu kama wewe uko mtakatifu na unatembea katika utakatifu, wewe pia umejishusha, haupigi kifua, then hakuna sababu ambayo itazuia yeye kutimiza ahadi ambazo alikuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi wote mwaka ulipokuwa ukianza, tuliomba ya kwamba tuwe na afya kuanzia mwaka ulipokuwa ukianza mpaka mwisho wa mwaka. Na tunaweza testify most of us kwamba hatujakanyaga miguu zetu, hatujapeleka miguu zetu kwa hospitali, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Si kwamba kuna kitu tumempatia, ni ile tu uaminifu wake ndio ametimiza hiyo ahadi ya kwamba atatuweka tukuwe na afya, akatuweka tukiwa salama, kwa maana hata tunatembea kwa magari na tunaepukana na ajali. Yaani hiyo ulinzi, kila kitu ambacho amekufanyia ni kitu ambacho uliomba mwaka ulipokuwa ukianza na ametimiza kufikia hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swali yoyote mtu anaweza niuliza tukiipitia mbio mbio. Tumesema kwa wale wameingia nyuma, tunaongelea kuhusu calling. Tumesema calling ni kwamba is the particular occupation for which one is trained to do. Hiyo ni ya kawaida, yani ile kazi ambayo unaamka kufanya, hiyo ni calling. Alafu kwa Biblia inasema particular occupation for God's work, ile kazi ambayo Mungu amekuita kufanya, hiyo ndio wito ambayo, hiyo ndio tunamaanisha tukisema wito. Tumeulizana kwa nini tuitwe, na tumesema ni kueneza injili ya Mungu kwa ku confess his glory, utukufu wake. Ya pili tumesema ni kuserve as God's product, yani tunadhihirisha jinsi vile Yesu alikuwa ndivyo hata sisi tuko, yani kumaanisha kupitia kwa Yesu kitu chochote kilifanyika kwake kinaweza fanyika kwetu. Ya tatu tukasema ni kuinherit God's blessing by repaying evil with blessings. Yaani mtu akikutendea mabaya, badala ya kulipisha mabaya unamrudishia na mema. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ndiposa uitwe, kuna kitu ambacho unafaa ukifanye, na tukasema ni kwamba unafaa ukuwe mnyenyekevu, you humble yourself, ndiposa Mungu atakuita. Kwa maana ukijipiga kifua then atakaa na kuangalia aseme, then kama unaweza kufanya kitu kile basi kifanye, lakini ukiwa Umejinyenyekea, Mungu naye anakuinua na anakuita na anakupeleka mahali ambapo hata wewe ungeweza kufika. Importance of being called, umuhimu wa ile wito tukasema ni kwamba mtu anapata ile neema kutoka kwa Mungu. Hiyo tulipata kutoka kwa Warumi 8:28. Tukasema the results of declining a call, Mungu anaondoa ile neema ambayo alikuwa amekuwekea. Kwa sababu tulisema importance ni unawekewa neema. Sasa kama wewe umekataa wito wako, then anaondoa ile neema na anakuacha na kile kipawa, lakini ile neema anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. And then tukasema kuna encouragement verses ambazo zinaambatana na hiyo calling. Tukasema kukua holy, yani kukua mtakatifu. Ukikuwa mtakatifu, then hakuna sababu ambayo itapinga Mungu kukuita. Cha pili ni kwamba Mungu reveal himself wakati ambapo amekuita. Kwa maana akikuita sasa unakuwa one of his sons. Sasa yeye atakuwa na reveal himself mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho tukasema uaminifu wake. Zile ahadi ambazo aliahidi kwamba atakutendea, hatakosa kuzitenda. Kwa maana kama amekuita wewe ni mtoto wake, then ana kila sababu ya kukutendea chochote ambacho alikuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna swali lolote. Kama hakuna, ninashukuru sana kwa kunisikiza. Leo tutakuwa na somo ndefu. Ni somo ambalo limekuwa fupi lakini lenye uzito sana, ambao ukifuata hivi na kuna kila sababu ya Mungu ambaye atakuita. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuambia kwamba kama umeitwa na umekalia wito wako, it's high time uamke na ufanye kazi ile, maana hatujui dunia inaisha siku gani na hatujui Mungu Yesu atarudi siku gani. Kwa hivyo labda alikuita ufanye kazi fulani na wewe umekalia hiyo kazi. Sasa na dunia kwa mfano iishe, Yesu arudi, siku ya judgment utaulizwa, nilikupea kitu hiki ukitumie, lakini ukikufanyia kazi, sasa itakuwa ni juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana nyote kwa kunipa nafasi hii. Saimo, ninashukuru sana. Mlovi na meza yako pia ninashukuru sana, na Mungu awabariki.